Kimekulamba huyo? Naomba.
Naomba mpite. Naomba mpite.
Kimemlamba mama. Mama kimekulamba. Toa taka.
Taka nani? Wewe kuntaka.
Na vituko vya Mpemba, Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba. Aya.
Shoga yangu, hivi
Ah, shoga yangu usiwe na haraka kama utakufa. Unanijua vizuri shoga yako, sishindi na jambo na hususan kilitaka langu. Dada nilikutana naye nikamwambia kaka, samahani na maongezi na wewe. Haja sita hajatingishika, akaniambia bila samahani tuzungumze. Nikasema hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Nikaanza kuzungumza naye, nikamwelezea hisia zangu, nikamwambia baba, mimi bila wewe siwezi, unavyoniona hapo nimekufa, nimeoza, sijielewi mtoto wa watu. Naye wala hakusita, akanijibu sawa, hata mimi mwenyewe pia nakupenda. Yaani mambo yamekuwa rahisi tofauti na nilivyodhani.
Shoga yangu, mimi sikuamini.
Dada we, tumebadilishana mpaka namba, ana namba yangu na namba yake. Mambo yakawa rahisi kabisa. Kilichofuata dada, usiku silali dada, nafikiria atanipigia hapa, atanipigia hapa, atanipigia hapa, atanipigia hapa, mpaka kumechwea dada, sijapigiwa simu.
Shoga umepigwa.
Ila nenda zangu gengine, nikakutana naye dada, nikamwita Mpemba, vipi babangu, tumebadilishana namba ili tuwasiliane, mbona hujanitafuta? Anataka kuanza kuongea tu, yule mshamba katokea akanivurugia kila kitu.
Sasa shoga yangu, na ulifanyaje? Sababu shoga yangu mimi nakuaminia wewe ukijianzisha kweli. Ulivuruga eh?
Sipoi dada, nilimchamba mbele ya Mpemba wake, alafu Mpemba sasa cha ajabu akaa upande wangu. Kwa hiyo dada, ninavyokuambia mambo yako muda si mrefu anakuwa shemeji yako mwenyewe, tunaita shemeji OG.
Shoga yangu mimi sikuamini. Yaani nataka nije nimuone live nikiwa naye ndo nitakuamini.
Sasa usiwe na shaka dada, nataka nimtoe out, alafu nitakuita ujibanze kwa pembeni unione jinsi ninavyombusubusu, jinsi ninavyozishika zile ndevu za Kipemba.
Shoga yangu wewe kiboko yaani.
Unachezea mie wewe? Mimi kitaka langu lazima liwe.
Mume wangu, kwa nini jana ulinidhalilisha? Ni jambo la kutoka kule kuja hapa tukaongea kama hivi tulivyokaa. Na tungeongea vizuri na tungeelewana tu, ukanijazia watu.
Shida yako wewe hujitambui na uelewi kabisa mimi nataka nini kwako. Wewe ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa. Isitoshe ni mwanamke mzuri ambaye umenipatia watoto, lakini changamoto yako kubwa ni moja tu. Yule jamaa nimekukuta naye mara mbili. Isitoshe mazungumzo yenu yananitia mashaka na kwa sielewi elewi. Wewe hujawahi kulala naye
Sijawahi kulala
hata mara moja?
hata siku moja mume wangu. Na mimi mpaka nafika pale sijajua kama yule ndio babake.
Sawa, hilo limekwisha. Rasuli yuko wapi?
Kama kawaida yake kwenda kudensi.
Du, huyo mtoto kashakuwa hasikii tena. Yaani hajui kama mimi katika kitu ambacho sikipendi kwenye moyo wangu ni hicho kitu ambacho anakwenda kudensi na kukata viuno kwenye majukwaa. Hii hasara ya mzazi.
Mume wangu, tikiti bovu iko shambani mwako. Sasa tutamfukuza yule mtu, mume wangu ataenda wapi?
Ikiwezekana unalitupa tu.
Namaanisha una maneno wewe.
Ehe, na Nisha nayo wapi?
Sasa huyu Nisha nimekuja naye wao kufika hapa. Hata kuingia ndani alikataa mwanangu, mimi hata barazani kakataa, kageuza huyo kaondoka.
Unasemaje?
Hayupo, kaondoka.
Atakuwa ameenda wapi sasa?
Ataenda wapi Nisha? Ndio kwa huyo mpemba wake. Anapakwenda.
Unasemaje wewe?
Atakuwa kwa huyo huyo Mpemba wake ataendaje?
Ah, sasa sikiliza bwana. Hapa Mpemba alipofika kafika mwisho. Yaani kanipanda mpaka kanipanda tena kichwani. Sasa nakwambia hivi, safari hii ama zake ama zangu, itoke roho yake au itoke roho yangu. Nimechoka. Nakwambia nimechoka na muendea huko huko kwake sasa hivi.
Wewe Baba Nisha.
Yaani hii safari hii ama zake ama zangu nakwambia simwachi chebe. Mimi namuonyesha mjinga mmoja. Mimi sitaki, nishavuruga nishachoka.
Baba Nisha mume wangu.
Niachie haya maamuzi yangu sasa kuniingilia nakwambia kabisa.
Baba Nisha Mpemba mgonjwa yule.
Mimi nakwambia kama mgonjwa mimi daktari wake nitamtia sindano atapona tu mwenda wazimu yule.
Wewe utaenda jela mume wangu wewe.
Jela ameumbiwa watu. Waje
Lete matani.
Hivi Mpemba una matatizo gani lakini?
Mie. Mimi niko sawa tu.
Hivi kwa nini kila tukipanga ahadi zetu hazitimii?
Wewe bizetu wa kazi ila mimi nilikuwa sawa kabisa. Unajua mambo kutafuta riziki wewe.
Yaani juzi tumekaa vizuri tumeongea na umesema kesho unanitoa out. Mwisho wa siku nimeambulia manyoya.
Ile juzi silikuwa siku ya matambiko kwetu, sio si Wazanzibari au Wapemba wa bara, si kila mwaka ukipinduka tufanye matambiko. Fanya tambiko bibi yangu mie. Ila usijali masuala ya hauti yako pale pale.
Unanitisha mimi hata sikuelewi. Kwa hiyo kabila gani? Maana mimi hata sikuelewi. Sijui ni Mpemba, sijui ni Makonde.
Mie Mpemba wa bara kabisa. Tena Mpemba wa kusini. Uko mtawanya uko mliko zawani Mpemba kabisa.
Ndio Wapemba gani ndevu kama hizi kweli?
Halasi tu ana ndevu mpaka minyororo ya ndevu. Maana ile ukitupa kule unaweza kuvutia hata gari na kuna.
Kweli?
Labda nikueleza jambo moja. Sio huko kusini kuna Wapemba ndio asili ya barabara kama si hawa wamekopi. Hawa wamekopi bwana.
Inawezekana eh?
Ah, ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake, Mzee Zungwa Zumai, Bi Fatuma ndo mke wake.
Kama kitandani kumalia.
Nini tena baby?
Sima sikio kama sisikii.
Shikamoo.
We Mpemba, we mwanaharamu, we mtu usiokuwa na kwenu wewe. Hii tabia yako ya kuwavuruga hawa watoto wa kike kila siku wewe kwa nini? Eh? We kila mwanamke wa kwako, we kila binti wa watu wewe hapa wa kwako. Hii tabia kwa tabia gani ya kipumbavu hii wewe? We mwanaharamu wewe. We Mpemba au Mpemba pori tu wewe? Mpemba gani anakula kambare? Mjinga wewe. Sisi Wapemba tumewazoea wanakula changu, kolekole, pono, samaki wa baharini. Wewe unakula mikambare ya ovyo alafu unasema Mpemba. Wewe Mpemba pori tu mjinga mmoja wewe mwanaharamu wewe. Wewe kazi yako kuharibu watoto wa watu tu. Na wewe binti wewe. Wewe unamjua huyu? Huyu hana maana yoyote, mwanaharamu mkubwa huyu. Kazi yake ni kurubuni tu. Mabinti kama nyinyi lazima ujiongeze, utie akili asije akakudanganya. Huyu hana nyumba, hana pakulala, hana kitanda, hana chochote huyo. Na kama nakwambia uongo, umemwambia kuonyesha anapoishi anaishi wapi. Huyu anazurura tu mwanaharamu, hana pa kukaa huyu. Na wewe mimi nakwambia wewe mwanaharamu wewe, mtoto sikia wewe. Mimi nakwambia haki ya Mungu. Serikali ikikukamata kwa kesi ya kubaka, mimi nakuwa shahidi wa jamhuri. Wewe lazima ufungwe. Mjinga mmoja wewe. Kwanza nataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Mimi sijui mie.
Usahau usiniambie mambo ya kijinga. Niambie binti yangu yuko wapi?
Mimi hata simjui na wala simfahamu mie binti yako wewe.
Jinga mmoja wewe. Nakupa siku mbili tu, asiporudi binti yangu kichwa chako halali yangu. Jinga mmoja wewe.
Hivi Mpemba unataka kucheza na akili yangu eh? Naongea na wewe unataka kucheza na akili yangu? Kwa maana hiyo hapa mtaa mzima wanawake wote umetembea nao. Kwa hiyo naomba nisikilize. Kwa hiyo unavyoniambia mimi unanipenda unanidanganya, si ndio? Unataka kuniharibia maisha yangu.
Hapana.
Kwa hiyo huyu mzee hana akili. Ametoka huko kote alikotoka aje kuambia wewe maneno ya uongo.
Wewe jinamizi yule wewe. Kwani wewe hata mtu jinamizi wala humuoni wewe? Wewe una mtu midevu imesimama kama stiri waya. Mie na mwana wewe wapi na wapi? Haunitembea na wanawake wote hapa mtaani mie kweli? Taweza wapi mie? Ho, baleo mwanangu wanawake wote tani mie. Mimi kaona tu wale macho ya wivu. Na maana katulia kija. Nikamsikiza kwa kipiga za kichina china hapa. Kaleta vurugu mbele mpenzi wangu na kama kupoa mie. Mie wale wabaya, wala wivu vibaya.
Nilikuwa nimeshaogopa juu.
Sio moyo wangu waenda juu. Nikaukamata nikaurudisha. Kamba utulie hapa wewe, hata utanuka moyo. Kidege changu sijabiaika hapa wewe.
Mpemba, inabidi
Kwangu mie hilo ondoa shaka hata pakawa pambuyuni kwangu na kupeleka wewe. Kama jini maji yale ambazo yale wala husihofu kuhusu kwangu.
Nisubiri.
Subiri wewe. Hata kadogo. Yasije kazawa mengi. Maana shakanza mtu hapa mwanangu na kupa siku mbili kwa tabu. Akaja kapiga jitu lingine. Mimi napita zangu nenda zangu. Ila baadaye nitakukolo, sawa? Haya. Baadaye angalia yule mzee. Nenda nani wale wenyewe. Hapa njoo.
Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtaani anajiona kingi, yekabali yao anakinukisha.
Umesikia mke wangu? Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Unajua yule Mpemba mwana haramu. Yaani mwana haramu kweli kweli. Hana maana kabisa kabisa. Hana maana pesa mbili ninachokwambia. Nimeondoka hapa mimi na majaziba yangu nikasema leo mimi nikimuona yule namtafuna. Na mvua roho yake wala nivua roho yangu. Akiona nilidhamiria vibaya kweli kweli kwake. Basi nimekwenda nimemkuta yule. Nimemkuta na mwanamke mwingine na sio mtoto wetu. Anakuwa zimeisha kabisa. Yaani hata zile nguvu zangu, hasira zangu, jaziba zangu zikaishia. Mwisho wa siku nikaamua kumlaumu tu. Nikamwambia wewe Mpemba, unachokifanya kuharibu watoto wa watu. Mimi siku ikitokea kuisaidia serikali, mimi nitaisaidia serikali wewe ufungwe maisha, kwa sababu wewe ni mharibifu. Wewe unadhulumu haki za hawa wanawake, kwa sababu wewe unawatumia tu alafu unawabwaga.
Mume wangu unakiona chikibwege. Nilikuwa nakufuata huko.
Fanya nini?
Mimi wewe ninakujua mume wangu ungetembeza mibao huko kama nyani. Nikasema sasa sikubali. Nimfuate mume wangu baba Nisha kumrudi naye. Kumbe show ishaisha.
Kozi imenishia.
Kijiko cha kukorogea chai, kijiko mshenton, oya mgaigai. Soda tana jizima hadi wifi, mkononi ana fimbo utasema Masai.
Kwenda baba. Ewa. Ewa. Hapo sasa shehe wangu. Haya ndio maisha ya mjini baba. Hatuchagui kazi.
Ndio.
Hii ndio kazi ya mjini baba. Mjini hao hachagui kazi. Hapa wale mafundi watusubiria sie, tupeleke maji yao, halafu wale na wataka pia watusubiria sie. Hapo turudi tukachape kazi baba.
Na ndio maana unaambiwa siku zote hakuna kitu rahisi kama rahisi kuwa rahisi. Na ndio maana mama anakwambia kazi iendelee. Mimi napiga kazi kama chama na Mogera au chama na watoto.
Ndio maana yake baba. Babage. Tuchape kazi baba.
Ni kujitutumua tu. Ni mwendo wa kujitutumua.
Wewe baba. Na mitembeo kama ndege.
Ili mradi mkono uende kichwani.
Hapa tumelewa. Eleze tu baba. Hapo shida. Nakoka tumelewa baba wewe. Baba sasa zako baba.
Yaani bwana leo kwenye hela bwana.
Ah, hela wapata hela, wapata pesa baba wachoka wewe.
Kwenye hela tu mimi.
Hapa pesa wapata wewe.
Hapa nichanganya
Leo tutapata kazi pesa zitapewa nini baba?
ndio. Sasa ndugu yangu, siku zote wenyewe Waswahili wanakuambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Najua ndio hili limeshakuja. Sasa turudi kwenye hesabu zetu. Zimekaje?
Ah, leo tupata pesa wewe. Ha, leo kumshaka leo baba. Leo pesa ishapatikana ya kutosha. Ile nyekundu nyekundu hizi. Tatu.
Sawa sawa.
Leo tenda pasu pasu.
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Alafu ile pesa ya jana. Ile nyingine tulipia ile tangazo lile.
Speaker.
Na hii nyingine tulipia nini ile?
La tololi.
La tololi. Hapo sio pasu leo.
Okay.
Leo hakuna shida wewe.
Basi hamna shida. Mimi cha msingi ndugu yangu, kwanza narudi tena kwenye swala lako. Kuna ile hali iliyotokea pale gengeni mimi sijaipenda. Wewe ndugu yangu, mimi lazima nikwambie ukweli.
Wanawake hawa ndugu yangu, mwisho wa siku watakupeleka kaburini.
Wanawake wanazika we?
Ah, maana yangu wewe sio kwamba labda ndo watakuzika, tutakaozika sisi wanaume wenzio, lakini hawa wanawake watakusababishia matatizo.
Kawivu kawivu wako.
Ah, mimi nachokukumbusha tu, tumeambiwa binadamu si kukumbushana. Ah, vipi wewe?
Vipi bwana wewe?
Safi.
Safi.
Ah, salama.
Wewe.
Za siku.
Umefika lini bwana?
Bwana mimi nina siku kama mbili tatu hivi. Bwana huyu alipotia mimba tu pale kijijini
Jambo.
Akakimbia zake.
akatembea.
Akaja mjini Arafa, mtu wa maana.
Bwana yule mwanafunzi alishajifungua. Rudi ukamwone mwanao.
Ah, bwana mimi sijakimbia kule. Mimi huku nimekuja kutafuta, mimi sijakimbia mimba.
Hakonyesha alichotafuta huyo.
Ah, mimi nilichomuelewa hataki kusikia, labda huenda limegoma sio goma lake.
Sawa.
Lakini mtoto sasa hivi anatambaa.
Alafu ile mimba mimi nilisingiziwa, mimi siwezi kukimbia mimba bwana.
Ulisingiziwa?
Eh.
Kuna mji unaitwa Zingiziwa vile vile hapo Chanika. Sasa wewe sema umesingiziwa.
Wewe kwanza huo mji wetu Chanika singizia. Ushafahamu? Ushafahamu wewe?
Nini na wewe?
Wewe ulishamtia mtoto wa watu mimba na ukakimbilia mjini.
Ah, mimi nikwambie tu kitu kimoja. Nilichokuja kumuelewa, bwa mdogo anakwepa majukumu.
Mimi sikwepi majukumu, sema ndio hivyo, mimba nilisingiziwa.
Wewe kusingizia nani wewe? Wewe ulishatia mimba wewe. Kwa sababu wewe haka kapindi kile tukiita smolo. Bismolo boys vile.
Eh, bwana ndio umeingia mjini hapa. Hapa ndio Dar es Salaam. Wenyewe Makonde wanasema kumanga kumamama hayo.
Ah, mwenyewe silali na deni.
Kumanga kumamama hayo.
Mwenyewe.
Shakutana nyewe Makonde nini shakutana nyewe. Mie Mpemba. Mie Mpemba wewe.
Bwana blaza, tuachane na hayo. Blaza, mimi nimekuja hapa sielewi. Kule Faza kaondoka nyumbani, afu isitoshe mimi sijamuona, majirani ndo ameniambia tu kuwa baba yenu kaondoka hapa. Sielewi. Blaza, mbona mimi naongea na yeye afu unacheza?
Anacheza si anacheza kwa roho yake au si mwenyewe labda anasikia mziki kwa mbali.
Hizi ni dharau bro. Mimi nishamzoea huyu. Huyu ndo mambo yake. Mimi anapenda kunifanyaga hivyo.
Wewe.
Afu mimi nimekuja hapa nina shida.
Halafu kishasema kabeba begi. Mtu abeba begi apotea.
Ngumu.
Mtu aingia ndani mwenye kachukua begi lake, kajiondokea, umtafutia wapi wewe?
Sema mimi kuna kitu kimoja nimemuelewa. Bwa mdogo mimi nadhani ndugu yangu kuna matatizo anayopitia, sema anashindwa kufunguka.
Mpe fursa afunguke.
Sijui umeelewa? Wewe ongea kilichokuleta kikubwa hapa, isije akawa mwazima jamvi. Umefika hapa unapiga story, kumbe mwisho wa siku mwenzio anakuja kuchukua jamvi anaondoka, ndo anakuja kusema oh, mimi nilikuja kuwazima jamvi.
Kaka, mimi sasa hivi sielewi. Kule mtaani sasa hivi mambo magumu. Kwa hapa mimi sielewi hata wanakula nini hapa. Kwa hiyo naomba mnisaidie hata vikazi ndio kwa tunapata tunafanya wote.
Ila kikubwa kwenye hili swala unalosema matatizo, matatizo yanamkuta mtu yeyote.
Na ngoma Harmonize.
Sasa mimi nakushauri ndugu yangu kimoja kabisa, cha kwanza huyu bwana sawa, amefanya vya kufanya, lakini kibinadamu samehe 7 mara 70.
Hilo si tatizo kubwa, kufuata tu mashalaiti. Waweza pata mashalaiti wewe?
Mimi naweza.
Na kikubwa tumwambie kabisa haya maisha ya geto. Geto ukifika hapa ndugu yangu, muda wa kutaka kukitoa kitu ni donee.
Nakupa mashalaiti mimi. Kuna kupika. Uko tayari kupika wewe?
Lakini tunasaidiana.
Sasa sinategemea na donee uliotoa. Sasa saidiana kupika wewe, sisi watu wazima tutoe hela, alafu mwisho wa siku tukae jikoni na yeye mdogo dogo janja huko.
Ndio mimi nitapika.
Utapika?
Ndio.
Kukazi zetu si kazi kumtaka. Kukazi maji si tuko. Kuna kazi tofalisi tuko. Wewe waweza fanya hayo wewe?
Ah, sawa mimi nimekubali.
Sasa kwa sababu umekubali mwenyewe, ingia ndani katoe kitu, sawa?
Toa kitu wewe. Kulamba.
Kijiko so cha kukorogea chai, kijiko mshenton, oya mgaigai.
Yule si wapika.
Yule kaingia kupika.
Sisi zetu bwana tukapana mbwa sasa hapa.
Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtaani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Ah, usiombe akikuchamba.
Mume wangu mbona una raha? Vipi unajisikia?
Yaani huyu Mpemba ananivuruga sana kichwa changu. Ananikosesha amani sana katika moyo. Yaani imefika mahala natamani kama aondoke duniani.
Na ndugu mwezi usiku.
Mume wangu wala sikunyimi raha na wala sikupanue moyo. Kwa Mpemba gani haswa?
Nisha na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda amwacha take asitake.
Baba.
Sitaki. Mtoto usisikia wazazi wako. Mtoto uliota mabawa akatusha kuwa mtu mzima. Wewe sasa hivi mkubwa eh? Humu ndani wewe ndio mama eh? Wewe ndio mama mwenye nyumba humu ndani. Eh?
Mama, kwani nimefanya nini mimi mpaka maneno yote haya?
Wewe kwani utusikii sisi wazazi wako? Sawa, mimi mwanamke mwenzio, usinisikize. Hata babako. Wewe kumpa pressure mume wangu wewe.
Ulikuwa wapi?
Baba, mimi nilikuwa hapo tu na mama nilimwaga.
Wewe koma. Usiniuzie kesi. Umeniaga unaenda?